Kwa kile ambacho anakifanya mwanamuziki Jaivah huko nchini Nigeria, ukiniuliza ni nini hicho ambacho kinaendelea, mimi nitakwambia hizo ni juhudi na sio sifa, au sio? Mengi sana yanazungumzwa tu pale ambapo wasanii wanakuwa wameifikia ile pointi ya mafanikio. Tunatambua wazi ya kwamba kila mtu ambavyo anakuwa anaendelea na harakati zake za kila siku huwa ana kiu ya mafanikio. Anachokihitaji zaidi ni uhakika wa maisha, yani tunasema economic freedom. Sasa mwanetu bwana Jaivah anaendelea kujitengenezea jina nchini Nigeria mara baada ya kuanza tour yake ya kupiga show katika miji mbalimbali, tunasema states tofauti tofauti nchini humo. Milango ya show ilianza mnamo tarehe 10 ya mwezi huu Oktoba, na inaelezwa mara baada ya kutua Nigeria, mashabiki mbalimbali nchini humo wanatamani kumwona Jaivah akitumbuiza ngoma yake ya Kautaka. Bonge moja la ngoma, mdundo fulani vya mapiano ambao una sound vizuri sana, kipande cha wapopo kwa nchini Nigeria. E bana, ngoma hiyo ya Kautaka ni miongoni mwa ngoma kubwa sana ambazo zinafanya vizuri nchini humo kwa mwaka huu 2024. Yaani mara baada tu Jaivah kuachia ngoma yake ya Kautaka ikaingia kwenye record na list ya zile ngoma ambazo zinafanya vizuri huko kwa wapopo nchini Nigeria kwa mwaka huu 2024. Lakini pia ni ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa wasanii ambao wanatoka nje ya Nigeria. Na bana, wakati Jaivah anaendelea na show zake huko Nigeria, moja kati ya wasanii ambao wameonekana kumpokea vizuri na kuishi naye vizuri huko Lagos na miji mingine ya Nigeria ni pamoja na huyu hapa msanii ambaye anaitwa Falz the Bad Guy. Huyu hapa ni moja ya wasanii ambao anafanya vizuri na alishawahi kutoa ngoma ambayo inaitwa This is Nigeria, ambaye pia yupo kwenye remix ya Kautaka ya kwake mwanetu Jaivah. Isije ikafikia point pia Jaivah akaanza kuonesha mafanikio yake, zikaibuka zile hoja ambazo zinaibuka this time around na ambazo ni hoja zinazomwandama sana mwanetu Chino Wanaman, Chino Kidi, ya kwamba anazitoa wapi pesa hizo zote. Lakini kwa Jaivah anaendelea kujitengenezea mtonyo huko nchini Nigeria kupitia ngoma yake ya Kautaka. Ukija kwenye upande wa comments, wadau mbalimbali wapenda burudani, mashabiki wa Jaivah pia wamekuja kutoa kongole kuhusiana na hichi ambacho anakifanya. Naiona comment ya Cox Dawa Yao, yeye ameandika kwamba mngeachia sound za show tumsikilize msanii wetu. Hii ni post ambayo inaonyesha activities mbalimbali huko nchini Nigeria zikimuonesha Jaivah ana cruise sehemu tofauti tofauti kwenye vilabu tofauti tofauti pia akiwa anatumbuiza na kutoa show. Mbona anawaona watu watatu tu? Huyu ni miongoni mwa mdau mwingine ambaye amekuja kusema kwamba anaona watu watatu, yani kwa maana ya kwamba Jaivah ana perform mbele ya mashabiki wachache. Yeye anasema anaona watu watatu tu. Mwingine ameandika Mungu wetu sote, kila mmoja wakati wake utafika tu. Huyu anajitia moyo kidesign hiyo. Mwingine amesema sema tu kutawala stage bado, ila soon atakuwa poa. Huyu pia naye katoa maoni yake kufuatia ule ufanisi wa kutoa show jukwaani kwa msanii Jaivah. Anasema kwa sasa hivi bado hajaweza kulitawala jukwaa, ila soon atakuwa poa. Mwingine anasema Jaivah understood the assignment. Yani kwa maana kwamba Jaivah ameielewa kazi ambayo anatakiwa kuifanya. Mwingine ameandika yote hayo kasababisha afande. Mwingine ameandika umekosa cha kuandika, hii ndio ile ile mbona. Mwingine ameandika mwanetu anacheza game za ugenini vizuri sana. E bana, haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanafuatilia mwenendo mzima wa game ya Jaivah pamoja na kibao chake cha Kautaka. Moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana na kuleta mafanikio katika maisha ya muziki wa Jaivah. Nini maoni yako pia? Mwanetu bado yupo kipande cha wapopo, anaendelea kutuwakilisha sisi wa Tanzania kufuatia kazi yake hapa mpya ambayo inafanya vizuri. Wimbo unaitwa Kautaka. Umetoka kitambo lakini kwa Nigeria ni bado wimbo mpya. Na mashabiki wameonekana kuwa na kiu ya kutaka kumuona Jaivah akiperform live mbele yao. Niandikie maoni yako hapo kwenye comments kufuatia game ya Jaivah pamoja na mwenendo wake kwa nchini Nigeria.